Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga, sasa ulize swali lake.
Naomba sasa swali langu namba 487 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Jimbo la Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwa kuongeza bajeti katika wilaya ya Ulanga na nchini kote. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya dawa katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga imeongezeka kutoka shilingi milioni 337.49 serikali kuu, fedha uchangiaji huduma na mfuko wa pamoja wa afya mwaka 2015-16 hadi shilingi milioni 475.53 mwaka 2020-21. Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa dawa muhimu katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga umeongezeka kutoka asilimia 68 mwaka 2015-16 hadi kufikia asilimia 82.2 mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada hizo bado kuna changamoto ya upungufu wa baadhi ya dawa na vifaa tiba vituoni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha bajeti na usimamizi wa bidhaa hizi ili kuondoa changamoto hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Nilikuwa na je, waziri yuko tayari kutembelea katika baadhi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya ili kujionea hizo changamoto? Lakini swali la pili, kwa kuwa upungufu wa watumishi katika jimbo langu umefikia asilimia 67, je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza watumishi wa afya katika jimbo la Ulanga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Jimbo la Ulanga kama ifuatavyo. Swali la kwanza amesema tu ni kama ombi, je, tuko tayari kutembelea katika jimbo lake na kujionea changamoto hizo zinazolikabili? Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge, tuko tayari, mimi na Mheshimiwa mwenzangu naibu waziri wa TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya Dr. Dugange, tuko tayari na tutafika katika eneo lako na kushuhudia haya ambayo umeyazungumza na tutachukua hatua za kimsingi kuwasaidia wananchi wa jimbo lako. Lakini swali la pili ameuliza kama tuko tayari kuongeza watumishi. Niseme tu kwa kadri tutakapokuwa tunaendelea kupata kibali cha kuajiri kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, tutaendelea kuajiri na kuongeza watumishi. Kwa katika kila nafasi chache tunazozipata kama ambazo tunakwenda kuziajiri, nafikiri ndani ya kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa na watumishi kwenye kada ya afya karibu 2700. Kwa hiyo miongoni mwa watumishi wengine tutawaleta katika jimbo lako ili waweze kusaidia kuongeza ile ikama ya watumishi wa kada ya afya. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.